Baba Natasha, mbona Natasha leo amechelewa na leo ni Monday?
Ndo mimi nashangaa leo ni Monday, anafaa kuwa hapa mapema.
Anakuanga ashafika hapa saa hii.
Habari za jioni.
We rudi hapa, rudi hapa. Nilisemaje kuhusu mambo ya shule? Nilisemaje Natasha? Natasha, tumeanza kukoseana heshima, si ndio?
Mama.
Nimesemaje? Sitaki kuona tena hapa shule, unasikia?
Mams, pia mimi nataka kusoma tuka wengine.
Nyamaza. Kusoma kama wengine ndo kunipigia kelele gani hapa?
Hiyo ni nini sasa? Mbona asiende shule?
Baba Natasha, acha nikwambie, kuna kazi nyingi zenye mtoto anaweza fanya hapa, unasikia? Sitaki kuona tena amevaa uniform anaenda shule.
Na si Prudence yaka hapa atafanya hizo kazi.
Mtoto wangu si maid, unasikia wewe? Fanya kazi. Umesikia mtoto wangu ni maid, niliwazalia hapa maid.
Mtoto wangu ataenda shule. Si nilikusomesha wako.
Unaniambia nini? Prudence mami, kuja tuende. Aki watu wamenichosha.
Na mimi kwanza huyo Natasha sijui tutafanyaje ndio tumweze.
Sijui nitafanya aje. Sijui nitafanya aje.
Mimi niko na idea.
Niambie.
Unaona kuna kwanga na mtu fulani. Mami niko na idea. Ah, lakini before idea, wewe fanya tu venye unaweza. Huu Natasha lazima tumweze. Hiyo shule asiende.
Puru, acha nikwambie. Acha nikwambie. Hata sijui wanafanya nini home. Kimbia mama, kimbia uone wanafanya nini home.
Acha niende, nitakupea.
Wale wanaweza nibia hata pesa ya chama. Kimbia.
Sawa. Ah, mama nasawi.
Asante. Leo wataona.
Babu, nani anakuja huyo? Babu, nani anakuja huyo? Mama, simama hapo. Rudi nyuma. Toa viatu. Dakika hii kisha unarudi. Babu, nielezee. Mama ingia. Mama ingia. Mama ingia na mkono. Tembea na mkono mama. Simama. Ingia na mguu moja. Ingia na mguu moja. Wa pili. Kaa hapo. Mama, shida yako nini? Ongea vizuri.
Nimekuja unisaidie niweke bwanangu kwa mfuko. Kila kitu nasema akuwe akifuata.
Babu. Hapo umefika kwa mweza yote. Umefika kwenye mfalme anayejulikana nchi nzima. Kurinde malako. Ila kuria mbele. Nuza hiyo kiatu. Mama nuza kiatu. Nuza mara tatu. Babu. Tumpe dawa. Mama. Eka hapo pesa. Eka na mguu. Hizo pesa eka na mguu. Na usiangalie. Funga macho usihesabu ni ngapi. Mama, nakupea hii dawa. Hii ni nyazi. Uhakikishe ukipika ugali unadunga katikati kabla mtu yeyote hajakuona. Shika. Leta mkono mzuri. Haya, toka. Toka mbio. Babu.
Tasha, unaenda wapi?
Naam dad. Shule.
Mamaka alikuambia aje?
Hey, dad.
Kuanzia leo uko unafuata chenye mamaka alikuambia, unasikia? Niongee ukienda kubadilisha hizo uniform haraka.
Hey, Natasha mambo.
Poa sana.
Mbona leo hujakuja shule?
Imagine nimeachishwa shule.
What? Umeachishwa aje shule na uko form 4?
Jennifer, mi maisha yangu isharibika hivyo. Huyo mama amekataa nisiende shule. Then hata dadi alikuwa ananitetea, yeye pia amekataa.
But usijali Tasha, kila kitu kiko na mwisho.
Poa.
Fika poa.
Sawa.
Let us pray. Our God, bless this food you are giving us. In Jesus' name I believe and pray.
Amen.
Amen.
Lakini mam sinakwambia unakwanga mnoma.
Mbona?
Wallahi ulikatiza tu Natasha, hiyo siku asiende shule. Alafu next day dada anamgeuka. Wallahi nilipenda kazi yako.
Mi ni mnoma. Prudence nilikwambia aje, lakini hautaamini kitu nilifanya.
Ulifanya nini?
Nilienda kwa mganga.
Nilijua tu, nilijua lakini lazima ungemfanyia kitu.
Ama ungemuua.
Ai, nimuue sahi kweli? Mami, acha tu nimtesetese kiasi, alafu tutamtuma pali mama yake yako.
Sawa.
Ona sasa venye kinachukua Bible.
Ati kanaenda church. Hata hakuna church anaenda.
Church wapi? Hakuna kitu anaenda hapo.
Aende huko.
Ache.
Kula mwana. Kuleni mama.
Nipe spoon hapo.
Spoon. Ni pia mimi.
Kuleni watoto wangu. Huyo Natasha tutamkomesha, msiogope, kuleni.
Wallahi mama unafaa tu mkomesha, asituzoee.
Spoon iko wapi?
Atajua si ni nani na tulikuja kwa hii boma kaa nani.
Kunyweni chai.
Tulete hapa na hiyo kelele yake ya baba yake. Baba yake unafaa tumtandike kwangu.
Kelele gani hiyo?
Kama sijanini Blue Band. Nasikia njaa.
Alafu promise. Shule iko aje?
Kwa tu.
Ulimaliza homework?
Hebu mkule. Mi sipendi hiyo tabia ya kula mkiongea.
Hey mom, mbona uliniacha sasa? Una mateso unapitia, lakini I hope unaniona. Usiniache nikateseka mom, unitetee.
Hello. Yes. Tukutane wapi? Oh, poa nakam. Ma'am, si nipeleke best yangu fulani hapo place. Nakuja.
Urudi mapema.
Poa ma'am, asante.
Angalia kwa hiyo kibeti uchukue pesa fulani uende nazo, but make sure unarudi mapema.
Sawa.
Sawa.
Eh?
Baby, fanya homework.
Mami, umemaliza homework?
Ah, si homework hiyo nachora vitu zangu.
Ulimaliza homework?
Eh.
Fanya homework alafu kesho utaenda shule, unasikia? Si umepona?
Ah.
Sawa.
Eh. Ah, kila kitu iko poa. Si nilikwambia by Wednesday itakuwa poa. Coming, coming. Yeah. Sawa. Haina shida. Poa. Eh, hapa siku. Eh, niambieni. Okay, how can I help you?
I brought this for your signature.
Oh.
Oh. Okay. Nafaa nicall him. Oh. Nimesahau phone yangu huko ndani.
Na nilijua tu umesahau.
Acha nirudie, ningoje tu hapa dakika 2 hivi na come. Sawa?
Sawa.
Tasha, mambo.
Poa sana Jenny.
Wa, na hizi nguo ni mob. Utamaliza saa zote? Mbona usifue sahi alafu zingine utamalizia kesho?
Nitamaliza tu.
Okay, basi wacha nikusaidie.
Ai, aki. Ningependa unisaidie lakini tafadhali ukipatwa shida itakuwa kwangu, please. Enda tu, tutapiga story nikienda mtoni.
Poa.
Come in.
Excuse me, sir. I forgot my phone.
Oh, thank you.
Okay. But sir, before ni leave, si unaweza nisaidia na namba tafadhali?
Oh, namba office ndio hapo, unaweza chukulia hapo.
Hapana. Nataka namba yako, sitaki namba ofisi. Nataka tukue tukiongea na wewe, kuna vitu nataka nikwambie mimi, ni personal confidential. Sasa unaweza nisaidia namba yako, nita appreciate.
Okay. Thanks, sir.
Thank you.
Mama, choma hizo manguo kwani choma hizo manguo.
Mami inachoma, atajua leo hakuna kwenda shule.
Atakuwa tu anafanya kazi tu kila siku.
Amezoea sana. Wewe ukilala, si ndio mama? Mbona akusumbue na yeye yako? Acha nichome.
Sasa nikusaidie.
Wewe unaangalia nini?
Wewe si unauliza unaangalia nini? Hizi ni vitabu zako na uniform yako, sawa?
Mwambie babe, mwambie.
Choma hizo manguo akirudi.
Nachoma mama.
Mama, mbona umeniacha? Na venye nateseka mama. Please come. Mama, come nichukue, mimi nateseka.
Hey, mrembo. Shida nini?
Niko sawa.
Ah, uko sawa na unalia?
Niko sawa.
Uko sawa, niambie, shida nini?
Niko sawa.
Niambie tu ukweli, mimi si mtu mbaya. Oe. Niambie shida nini?
Nimekwambia niko sawa. Ni nini?
Niambie nitakusaidia.
Niko sawa.
Naweza kusaidia, niambie shida nini? Tulia, kila kitu kitakuwa sawa, unasikia? Tulia. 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 But sawa, unaona? Kila kitu kitakuwa tu poa, sawa? But I'm sorry. Usijali, hapo si mwisho wa maisha, unasikia?
Sawa.
Yeah, itakuwa poa.
So naweza enda?
Na unaweza enda but nitapata time nikutafute tuongee kiasi. At least. Sawa?
Okay, poa.
Poa. Tufike poa.
We pia.
Mama, leo kuna kitu tunataka kuambia. Si Fruits unaijua?
Eh.
Haya, tuanze basi. I found love.
For me.
So darling, that
Darling, just dive and right in. Ngoja kwanza. Mam, kuna kitu pia nataka niwaambie. So sasa hii mimi nimekuwa mtu mkubwa, si ndio? Nimemaliza shule, nimefanya kila kitu, at least nilipass. So, kuna venye nataka kuwaambia kitu na nataka tu kama mnaweza agree itakuwa poa.
Kitu gani?
Niambie kitu gani?
Okay, kuna venye nimemeet boy fulani na huyo boy nimemkufia, kuna tu venye ako sawa. Mi nampenda. Nataka hata nimlete muone. Anioe.
Huyo boy ako na pesa?
Ma'am, huyo boy ako na kila kitu.
Mimi sitaki uniletee hapo watu maskini.
Mi acha nikwambie sasa, huyo boy tulienda kwa ofisi yake, Pesa tu kwanza. Hey, alafu vitu zenye nguo kwanza zenye amevaa. Kwanza venye aliniacha tu hata sikuwa na otherwise.
Baba Prudence.
Niliingia tu boy. Mimi nataka tu boy anioe wallahi.
Hebu acha nimuulizeko. Huyo boy unamjua vizuri tabia zake venye anakaa ama?
Nakwambia huyo boy hata sasa hata akikuja hapa utajua tabia zake zote. Yaani venye tu ni mpole, ni mpoa, yani hata kwanza pesa. Unajua sasa sasa hii hata akinioa kila kitu itakuwa sawa. Hata atatujengea nyumba nyingine. Unajua sasa hata tumeishi kwa hii hao.
Sasa Promise amekuzoea. Sasa atabaki na nani? Unataka akuoe akiona venye yako stressed sahi.
Who Promise, unajua nishaleka vitu ziko poa, hata atasoma huko. Mimi nitamchukua, tutaishi na yeye, nampeleka shule. Hamtakuwa na hiyo mzigo. Baki na huyo Tasha.
Promise utaenda kuishi na Prudence?
Na huyo Tasha wenyu. Lakini huyu dem ni mchafu wallahi. Vitambaa hizi tandika, nguo zenyewe anavaa, sijui nani atamuoa.
Ni mchafu mchafu, hata anavaa nguo zako, mimi nitamkomesha. Nilimchomea pale nje.
Na wallahi nikimkuta
Atatujua.
Nilimchomea pale nje uniform na vitabu na atafuata mama yake, mimi nakwambia.
atajua mama yake alienda wapi. Atashinda kwa nguo moja.
Watoto wangu, nyinyi ngojeni tu.
Kwanza akikuja hapa nataka aseme pale anatoka saa hizi.
Sasa anatoka wapi? Ashaanza boyfriend boyfriend.
Na anafaa kuja kwanza tupikie lunch. Mimi maisha
Afanye haraka.
Mpaka njaa inaniuma sana.
kukaa na kupika. Sitaki.
Promise njaa inakuuma.
Aki, nasikia njaa.
Huyu dem ako wapi? Mtoto wangu anaumia bana. Ah.
Akuje wallahi. Kwanza leo ngojeni tutamfanyia.
Atatujua.
Promise, nataka akikuja tu hivi umpige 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 na hakuna mali atakupeleka.
Ngojeni.
Unasikia? Mimi niko hapo kukutetea. Unasikia?
Hapo sawa.
Prudence, unasikia?
Kabisa mimi unajua nimetembeanga na yeye. Obvious mimi ndo ndamtuma. Nimseti hapo hivyo alafu unajua nini? Kale kadogo kadogo.
Hapo.
Hapa nitafika.
Poa.
Niko poa.
Sawa. Acha mimi nikufikishe hadi hapo hivi. So ukifika hapo najua tutafika kwa mtu wangu.
Okay. So unaenda?
Narudi tu home, nataka tu nikufikishe, at least uko safe. Hope sasa uko poa.
Niko poa.
Uko poa.
Yeah.
Eh. Sawa. Next time nikikuja nitakwambia.
Mm.
Sawa.
Okay.
Nakupenda sawa.
Okay.
Coming.
Hey, mambo Ian.
Poa poa.
Uko poa? Asante sana.
Karibu karibu.
Umeshindaje leo?
Shinda tu poa kazi.
Kazi imekuaje?
Kazi iko poa.
Oh, hata mimi nafurahia kuona. But kuna venye nilikuwa nimekuja at least leo. Unajua kuna venye tumekaa long sana bila kuwa na wewe.
Yeah.
So nilikuwa naona kama ni leo, at least tuende to have ka road trip hivi, ka nature walk, tutembee tembee tukijua ma area. Itakuwa poa.
Hiyo ni poa. Sasa niko busy kiasi but ukinipea time tunaweza enda.
Ah, uko sure?
Yeah. Kabisa.
Hautachukua time? Then nitakuwa lucky sana by the way.
Siwezi, si.
Make too sure hiyo 30 minutes si mingi.
Okay, poa.
Ukimaliza hivi unibip tu mimi nakuja tunaenda.
Poa.
Wale usinifail.
Asiwezi. Na promise ndakuja.
Nakuaminia sana. Sawa. Sasa nikupe time umalizane na hizo makazi. Naelewa?
Poa.
Hii job iko na kazi mob. Sawa, alafu sisi tuonane hizo masaa.
Poa poa.
Bye. Nice day.
Yeah.
Lakini Tasha, bado wamekataa tu haurudi shule.
Mi sidhani, kozi hata vitabu, uniform zilichoma zote.
Wa? Lakini hiyo ni ngori.
Wa, sijakwambia. Kuna boy nimepata. Venye tu ananitreat, naona tu ni kama ametumwa na Mungu.
Ah, mbona sikuelewi?
Si ni boy tu.
Yaani meaning umeshapata boyfriend?
Ah, si hivyo. Ni best yangu tu.
Sasa meaning ya boy, umepata boy ina means nini? Sina means umepata boyfriend.
Okay, ni rafiki yangu tu boy.
Na unampenda?
Hata sijui.
Lakini uchunge asikuje akakuongezea mashida zingine.
Si unajua tu. Mimi nakwanga tu careful best.
Cheza kaa wewe.
Nakupendanga.
Hey, Ian.
Mazee, hiyo day tu nilikuonanga the very day nilikuona. Walai nilikufolia tu yani nikafeel tu tunafaa tu date walai. Hadi nilikuwa nimeambia maparents wangu nitakupeleka home. Mimi nakupenda.
Mbona unanipenda?
Si mi kwani mtu anaanzaje kupenda? Mimi the moment nilikuja na huyo dem nakumbukanga kuja kwa ofisi yako. Hadi kuacha hiyo phone nilikuwanga tu mimi nakupenda tu ile sana. Yenyewe nilidevelop tu feelings. Hadi nilishaambia wazazi wangu kuna venye nitakupeleka. Ujue home, tujuane at least. Eh.
Sasa ulinipenda aje kwa hapo?
Okay. Siwezi sema venye nilikupenda but venye nilikuona tu hivi. Mimi nikakufolia and feelings zikadevelop tu hivyo.
Hiyo haiwezi tu kabisa. Maybe tukue tu mabeste.
Sure.
Ndakutreat poa.
Sure.
Na kupromise.
Haiwezi. Nilikuwa nataka hawezi niambia tu hivyo tunaweza kuwa mabeshte. Najua relationship huanza hivi. Mi nita make sure hakuna siku utai regret kunihave. Utakuwa tu na mimi and kila kitu utataka utapata.
Sure.
Siwezi kuangusha walai. Nita make sure tu mimi nimekupenda na hutai regret kunipenda pia. Mi nakupenda.
Okay, tutakuwa tu mabesti lakini hii haiwezi.
Ah,
Wallahi utafeel tu poa tukiwa mabesti.
no. Hapana. I wish kama ungenipea tu chance, mi ningekuprovia love yangu kwako.
Sure.
Sure, very sure, I'm very sure. Mi ni ule mtu nikipenda, nimependa. Na hata hutafeel. Hawezi regret. Yeah, come on. Mi nakupenda.
Mambo Tasha.
Poa sana Jenny.
Wewe umejikaza.
Hii ndo life yangu siku hizi.
But kuna mtu anakutafuta.
Ai, nani huyo?
Ah, hadi mi simjui but nikaa ni ule boy wako.
Okay, acha nipeleke Bible kwa nyumba alafu twende.
Poa.
Wewe na unaenda wapi?
Mam, narudi.
Rudi huku ndani, umemaliza kumop nyumba ndio unaniambia.
Sinarudi mam, nimemaliza.
Sitaki uniambie ujinga, unasikia? Rudi hapa ndani.
Na bado hujanichemsha maji ya kuoga.
Umechemsha mtoto maji ya kuoga? Mtoto wangu ni mchafu anakaa hivi alafu ati rudi. Rudi huku ndani. Nasema rudi huku ndani.
Na yeye pita kwenye mguu kubwa kubwa huko.
Enda kwenyu. Kazi yako ni kuja kula hapa. Enda. Kwa hii nyumba leo mtanijua, sitaki hiyo ujinga yenu.
Mambo.
Poa.
Ah, niambie kunaendaje?
By the way, hauna bahati.
Mbona tena?
Ah, amekatazwa.
Tena.
Amekatazwa kukaa.
Sasa haiwezi.
Ah, haiwezi make.
Basi hii nimeisha hiyo. Hello. Ah. Ah. Mbona? Nakuja. Nakujia huko tu saa hii.
Hodi hodi nyumbani. Mama kambo kaingia. Kifo baba au mama, singeyaona haya. Kifo baba au mama, singeyaona haya.
Eh, Nasi, mi napendanga hii kazi yako. Unakwanga umeniweza, yaani unanifanyanga makeup hadi nikienda place.
Naambiwa tu venye nimeweza wallahi.
Asante.
Ndio maana lakini uniharakishie juu hiyo place naenda nafaa tu kurush.
Na uko sawa, si unapendeza.
Eh, hebu kwanza nijiangalie. Wow. Napenda kazi yako. Hebu sasa nimalizie malizie.
Tuache nikumalizie.
We nakwambianga tu next imebaki mi nianze kuita tu hizi ma wedding ukwenge ufanyenga watu ma makeup. Wallahi unakwanga umeweza.
Lakini si utakuwa umenisaidia.
Eh. So, siko sawa?
Uko sawa.
Asante. Acha mi ni left, tutaongea.
Sawa, si utakuja uniambie.
Poa. Baby, bye. Baki poa.
Unitetee Mungu wangu kwa dhuluma na mahangaiko, unitetee Mungu wangu kwa shida na majaribu, unitetee Mungu wangu.
Hebu toka kiasi. So, umake sure hii nyumba ni safi, upange kila kitu, alafu Tasha, umake sure Promise amekula. Sawa? Poa. Fanya haraka. Hey, Ian, mambo? Umekuja? Nadhani niko nakungoja sana. Karibu, welcome.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Mazuri.
Eh, tuko poa huku sana.
Karibu nyumbani.
Nikaribia.
Huyu ni bibi yangu. Huyu mtoto wangu anaitwa Prudence, huyu anaitwa Promise.
Oh, na huyu si wako?
Huyu pia alikuwa mtoto wangu anaitwa Natasha.
Jisikie nyumbani.
Karibia naona.
Nakaribisha. Sa unaweza tuambia yenye umekuja kutuona leo?
Mimi nimekuja kuambia ninahusiana na msichana yenyu. Kwa hivyo nimekuja munipee kwa furaha.
Msichana mgani huyu?
Prudence ni msichana mzuri. Unaona huyu Prudence ni mpole, ako na heshima. Huyu hatakuangusha. Asante sana kwa kukuja. Puru mama, huyu ndio bwana mwenye atakuoa.
Eh, mimi nafurahia nikiolewa na yeye. At least nimeona ni bwana ako na heshima na pia atatusaidia kimaisha.
Lakini si huyo nilikuwa nimekujia, nilikuwa nimekujia huyu dada.
Unasema nini? Unasema nini? Acha sasa nikwambie, unasikia? Huyo olewi, Natasha olewi, huyu chokora olewi, unasikia? Kama ni Prudence utarudi, lakini huyu chokora sitaki kusikia maneno yako. Amka kwanza. Kama utakuwa unataka Prudence utarudi, lakini Natasha hapana. Nimletea hapo ujinga kwa boma yangu.
Na wewe si utoke hapa.
Toka hapa.
Unataka
Kuoleka ndio unajua tu. Enda huko ulete chakula, harakisha.
Leta chakula, enda harakisha chakula.
Huko ndio jikoni, enda ulete chakula. Na ulete mtoto chai.
bwana nyehonyeho. Na nilijua tu huyu Natasha ndo kazi yake.
Huyu Natasha amekuharibia relationship, si ndio?
Kwanza nitamchapa huyu.
Eh?
Huyu tutaua leo. Huyu
Acha niingie huko ndani.
Eh, atatujua leo huyu.
leo atatujua, wacha tumshambulie.
Eh.
Ian, ulikuwa nyumbani kufanya?
Huko nataka nikuje.
Ah, si hivyo.
Baadaye nilikuwa nimekukamia, nilikuwa nimekaa mtu juu yako.
Okay, na we na Prudence mlijuanaje?
Tulijuana tu, alikuja kwa ofisi na kierere yake hiyo, tukajuana tu hivyo. Na tukajuania tu hapo.
Okay. Sasa ulikuwa umekuja, aim yako ilikuwa?
Nilikuwa nimekukamia juu yenyewe mimi nakuanga ida yako mbaya. Kama kuna time naona tu ni giza na ni mchana, ni time inakuwa na, si unajua? Mimi niko ida yako tu mbaya. Sijui kama unaweza nipea chance hapo kiasi.
Okay, Ian, mimi pia nakupenda but si unipe siku 2 ama 3 hivi nifikirie.
Ai, siku tena. Nataka tu uniambie ukweli kama unanipenda.
Okay, nakupenda but siwezi make decision hivyo tu rahisi.
So hadi lini?
Tafadhali. Nitakwambia, just give me time.
Basi usiniangushe tu hata kama ni hug basi.
Prudence. Tulia, tulia mtoto wangu, kila kitu itakuwa sawa.
Mam, nilikwambia msichana hata ungemua kitambo, ungemua kitambo sana. Ona sasa shida ametuletea kwa hii boma.
Tulia, nipe tulia, nisikize.
Ai, mia wallahi huyu msichana ungemmalizanga tu the first time.
Sio ndio mtoto wangu, nisikize. Unaona nini? Nipe tu leo, huyu msichana atajua.
Lakini mama, huyu msichana wale usipomuua, mimi mwenyewe na nitamuua mimi.
Huyu msichana atafuata mamake soon.
Usipomuua.
Nisikize, nisikize. Huyu msichana atafuata mamake soon soon soon. Hiyo ujinga ametuletea hapa.
Amenifanyia kitu kingine yenye sijaiona kwa ile.
Huyo boy ni wako, mimi nakuhakikishia atakuoa wewe.
Huyo boy lazima anioe by force by fire.
Hiyo niachie. Narudi kwa ule mganga. Huyo mtoto ni wako.
Lazima tu anioe. Na pia akikataa atajua.
Huyo
Mimi wallahi huyo Natasha atajua mimi ni nani.
usijali mtoto wangu, kila kitu itakuwa sawa.
Ngoja. Najua kitu nitafanya. Usiponi help, mimi najua kitu nitafanya.
Usijali. Usijali, kila kitu itakuwa sawa. Sawa mami?
Lakini mama, mimi nataka tu huyo boy anioe.
Atakuoa, mimi nakuhakikishia. Mimi ndio mama yako. Usijali mama.
Lakini Tasha, utafanya exam kweli?
Mi hata sijui.
Na si ulisha register?
Mimi hata vitabu zangu zilichomwa, uniform ilichomwa, hata kwa revise sasa sidhani kama nitafanya.
Oh?
Aki Jenny, huyu boy sanioe tu.
Lakini kama books zako zilichomwa, si ukuje tu revise zangu basi.
Mi sitaki, nataka tu huyu boy anioe.
Hapana, rudi shule. Itakusaidia huko mbele by the way.
Okay, nitafikiria. Wewe tutenya niko karibu kwenda kugombanisha huko nyumbani, nimechelewa kwa kweli.
Anyway, ni sawa.
Mama, sema shida yako.
Nilikuwa nimekuja uwe ule msichana mwenye naishi naye.
Babu, mtufanye. Sasa mama, kuna masharti. Mama, weka hapo saa. Toa hiyo saa, weka hapo.
Saa yangu fanyeni.
Unabishana na mganga. Weka hapo kibeti. Babu, nini ingine? Mama, leo uko na bahati, mizimu hazijakasirika. Hautatoa pesa, lakini hizo saa na kibeti utaacha. Mama, kitu ya kwanza ukijikuna hivi mali yako anaafektiwa. Jikune. Achana nayo. Hiyo ni siaga siaga hivi na ujipake. Halali huyo leo atakuwa. Mama amuka. Amuka.
Nini Tasha? Tasha! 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 Wapi hapo basi? Unaumia wapi?
Ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe.
Amka, utakuwa poa, utakuwa poa.
Ni wewe Bwana, ni He, leo atajua.
Shida ilikuwa nini?
Na tumemkomesha, atajua ajui.
Tumemkomesha. Nakwambia leo jioni haitafika.
Umefanya kazi yako leo.
Unasikia msichana wangu, jioni haitafika. Huyo atajua.
Lakini leo lazima tuchinje kuku tukule, just story.
Lazima, lazima.
Umefanya kazi poa sana, hata niachia bwana huyu.
Leo ameenda. Huyu anafikiria anaweza kuja hapa achukue bwanako hivyo naende hivyo.
Anajifanya fanya hapa.
Ai, yezi isha hivyo. Mimi kama mamako siwezi kubali.
Twende.
Unasikia?
Na hata mimi siwezi allow.
Hey, wewe usikuwe tu usiwari.
Eh, ma'am. Kwani rada?
Na hata nashangaa, lakini usijali. Wewe by jioni wewe atakuwa ameenda. Atakuwa ameenda. Mimi ndo nakwambia niamini tu.
Walai ma'am, make sure walai.
By jioni atakuwa ameenda. Twende tukule. Hata sijui kama kimefika.
Si umeweza leo?
Wow, napendeza kwa ajili yako.
Ah. Tuambie umpendeza mbaya.
Ian, sinapendeza kwa ajili yako.
Oh, karibu. Unaniangusha hata tu hako. Karibu, karibu, kalia. Saa venye mpita mtihani hivyo niliona. Uko na mradi gani sasa? Unafikiria nini yani?
Kwani unioi?
Ai, kuwa si sahi.
Mi nataka unioe.
Saa niambie venye umemaliza shule hivi. Unafikiria nini? Uko na mradi gani?
Kwani unioi?
Kukuoa nitakuoa, lakini saa lazima umalize utimize ndoto zako.
Okay. Ian, mi nina dream but unanioa kwanza.
Kuoa sikatai, nitakuoa. Lakini saa si twende nikuonyeshe kitu kwanza.
Kitu gani?
Niko na surprise nilikuwa nikupee.
Gani hiyo?
Surprise sifai kuambia, nafaa ufike uone kwanza.
Okay, before ikuwe late, twende nione.
Twende.
Twende.
Baada ya Natasha kuchukuliwa na Ian, mzee Alex aligundua makosa yake. Pia aliweza kuwatimua Mary na binti yake Prudence, kwani baadaye aliweza kufahamu matendo yao machafu. Sasa hivi yeye ni mpweke na hana ujasiri wa kumwomba binti yake msamaha, kwani anajihisi mkosaji.
Dad, gay, nimekumiss.
Babe,
Nakuomba tu msamaha unisamee.
Dad.
babe, this is your surprise I for you.
Okay, thank you babe.
Yeah.
This is my surprise. I'm happy. But Dad, mi nakupenda na nishakusamea.
Nakushukuru kwa kunitunzia msichana wangu.
Mzee, usikuwe na wasiwasi. Mi naenda kutuzia msichana wako kaa wewe mwenyewe unaenda kutunza. Usikuwe na wasiwasi, atakuwa sawa. Sawa.
Hodi.
Karibuni.
Natasha,
Tusamehe.
Alex, bwanangu, naomba msamaha. Najua nimefanya hivyo nyingi sana kwa hii nyumba.
Kujua.
Na venye niko hapa hivi naibika sana, hata sina guts za kukuface. Najua mko na kila right ya kutujamia mimi na watoto wangu.
Nishawasamea.
Asante sana. Natasha, nisamee. Najua nilikuhandle kama mwenyewe si mtoto wangu. Najua nilipendelea hawa wawili nikakusahau. Natasha, sijui nikupigie magoti.
Mom, hakuna haja ya kupiga magoti.
Nisamee. Najua nimekuhandle vibaya. Nimekutesa sana. Nilikuwa napenda hawa wawili pekee, nikasahau kuwa wewe utakuja kunisaidia siku moja maishani. Na regret.
Mom, haina haja.
Sijui hata nikwambie nini.
Acha tu, haina haja unishukuru.
Shukuru Ian, hiyo ndo amenifanya nikakuwa mtu niko. Na mimi nishawasamea wote.
Ian kijanangu, naomba msamaha.
Dad.
Ah, wewe ni mzazi naelewa.
Najua nilitaka uoe huyu lakini ikuwa mpango ya Mungu. Lakini hata hivyo we na Natasha nawatakia maisha mema. Nisamee tafadhali.
Nimekusamehe.
Asante sana.
Natasha, najua ulikuwa sister yangu. Nilikufanyia makosa mbaya sana. Niliregret hadi na regret hadi sahi. Naomba unisamee. Naomba tu uendelee kuniona kama sister. Hiyo yote sikujua. Sikujua nini ilikuwa inanicontrol. Aki, nisamee.
Sis, please, please. Mi nawapenda. Nawapenda kama watu mmenilea, kama watu nimeishi nao. Na hiyo ni kama my past. Mi nimewasamea nyote, nawapenda.
Asante.
Natasha, nakupenda sawa nilitupa.
Nakupenda mama.
Sister, nisamee.
Love you sis. Love you sis.
Nakupenda poa. Kijanangu, nawatakia maisha mema.
Nyie mkienda, tutaambia mwishi poa.
Mm.
Tunapanga hadi tutakuja wedding yenyu.
Karibuni.
Msichukulie vibaya.
Ah, hiyo ishaisha hiyo.
Mkiintroduce kama familia, juu pia si bado tunawapenda.
Mm.
Once tumeshaomba msamaha, hamtaona kitu kama tena ikihappen kwa life.
Tunashukuru, tunakaribisha nyumbani.
Asante.
Asante.
Sasa si ni furaha tu.
Yeah.
Bye. Family.
Family.